Angalia watu walikuwa na mtume mpaka dakika ya mwisho hawajipi moyo, wanaiupa upande wa taksiri, upande wa mapungufu katika jambo la kifo. Ndugu zangu, kifo cha ghafla kimekuwa ni kitu cha kawaida sasa. Kila mmoja katika sisi ajitayarishe, ajue kwamba wakati wowote anaweza kaondoka. Kabla sikumaliza na kushuka, niseme jambo moja la ajabu kweli kweli. Hivi karibuni kumetokea tabia za ajabu kweli kweli, za watu wa ajabu kweli kweli. Kivipi basi? Watu wanawake wanakwenda makaburini ati wanakwenda kuzika. Haya mambo wamepata wapi haya? Haya mambo ya wanawake na makaburini wameyapata wapi? Katika Uislamu wa Dar es Salaam wanajua tangu enzi na enzi hakuna wanawake kwenda mazikoni, kwenda makaburini. Hichi kitu hakuna. Na ndio maana ni jambo ambalo halitakiwi. Mmoja katika wanawake anasema nuhina, tumekataza sisi kusindikiza jeneza, tumekatazwa. Na kipindi fulani Mtume aliwakuta wamekaa katika maziko, akawaambia mnangoja nini? Ah, tunasubiri kusindikiza jeneza. Akamwambia ehe, nyie mnabeba jeneza? Hatubebi. Mnasindikiza jeneza? Hatusindikizi. Akaambia rudini, rudini hali ya kuwa mtakuwa mmepata dhambi msiporudi, na mkikaa hamtopata thawabu. Akawarudisha. Leo hii wanapatikana kundi la watu wanakwenda makaburini na vishindo, ati wanakwenda kumzika mwenzao. Jambo hili maimamu wengi wameliona ni karaha ambayo haikubaliki. Miongoni mwao Abdullah ibn Mas'udi amesema ni karaha, Abdullah ibn Umar sema haifai, Abu Umama al-Bahili, wote masahaba Mtume wamesema haifai wanawake kusindikiza jeneza kwenda makaburini. Mwingine Bibi Aisha Itabaka anasema vile haifai, makruhu. Masruq vile vile amesema haifai, Al-Hasan vile vile akasema haifai, An-Nakhai Ibrahim amesema haifai, Al-Imam Al-Auza'i amesema, wako wengi, Al-Imam Ishaq amesema haifai. Hadithi ziko wazi. Huu ni munkar, yatakiwa wenye kusimama katika mambo yale hasa makaburini wazuie haraka sana. Wakiona wanakuja wanawake, funga mlango, hakuna ruhusa kuingia. Huu ni munkar, yatakiwa uzuiwe kabla watu hawajafanya jambo la kawaida. Watu siku hizi wanajipa vyeo, wakijiona wao watu wa namna fulani hivi, labda watu wa namna fulani, watu wa klabu fulani, watu wa design fulani hivi, wanajadhania kwamba wanaweza wakafanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu haliridhii wala mtume hakuliamrisha. La, Uislamu una mipaka yake na sheria yake, lazima ifuatwe. Ayuha al-ikhwa, i'lamu anna Allah tabaraka taala ya'murukum bi amri bada'a fi binafsihi wa thani al-musabbih biqudsi wa thalatha bikum wa qala fi al-hakim inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. وارض اللهم عن جميع صحابة رسولك المختار، خصوصا منهم الأربعة الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي برحمتك يا الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ارحمنا فإنك بنا رحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. ألطف فينا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء من الأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.